Hili shule yote ilikuwa imeisha marumaru. Hapa ilikuwa haijawekwa peke yake. Na walikuwa wanasema zimevunjika. Tukaambia tulete zilizovunjika ziko wapi? Hazikuletwa. Sasa tuliposema ninakuja hizi marumaru zimewekwa usiku. Au mwalimu umeweka wapi? Wewe si unasema ukweli? Nimeweka usiku kwa sababu tunakuja. Lakini ilikuwa haina marumaru. Sasa hili jambo niliseme si jambo sahihi. Hizi hela zinapokuja ni kwa ajili ya wananchi. Tuweke uadilifu, tuweke kujituma kwenye kazi za hela za watu za serikali. Na tutafanya hivyo. Nimependa sana mfano wa Mpwapwa. Tutakuwa tunaenda kwenye miradi ambayo ina changamoto maeneo mengine, ili tukienda kule watu wajitume kurekebisha. Maana inaonekana kumbe tukienda ndio mtu anasema ngoja nirekebishe hili jambo. Hamjaona tujaenda madarasa yote yako hapo mengi, lakini tumechagua hili kwa sababu tulikuwa tunajua. Na tuwaambie kuwa nchi hii haina kitu cha siri. Wako watu wengi, kila mtu ana kazi yake. Wako watu wanakagua miradi hii, wanajua kuliko sisi tunavyofanya. Kwa hiyo hamna kitu ambacho utafanya utasema ninakijua mimi peke yangu shuleni, hamna mtu mwingine akijua. Kwa mfumo wa serikali kila kitu kinajulikana. Kwa hiyo hakikisheni, nitoe hapa kutoa kwa tufanye kazi za miradi ya serikali kwa uadilifu. Vinginevyo tutapata matatizo yasiyo na sababu. Watu wengi wanataka vitu vya nchi za nje kwa sababu ya finishing. Hata imara hatujui, yani ukigusa hapa panateleza, ndio tunanunua. Na katika vitu vingi ambavyo tunaambiwa sisi hatuna ubora, sio undani, vikubwa ni nje mwishoni kwenye kumalizia. Kwa hiyo mtusaidieni, tuwasaidie hao mafundi ambao ni nao wako tunataka kuwajenga, na dhamira ya serikali ni kuwapa kazi nao, kuwapa uwezo, kuwajenga kila siku wa improve, lakini wata improve kama sisi wataalamu mainjinia tutawashauri vizuri. Lengo letu sisi, hela hizi zimetoka serikali kuu, ni kuja kuhakikisha matumizi ya sahihi ya fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezileta. Na mimi naomba nitoe wito kwa maeneo mengine yote ambayo tunapokea hela za serikali. Hela zinapokuja zinakuwa zimekadiriwa kwa hela hizi zina uwezo wa kumaliza mradi. Sasa najua huko mchezo huu maeneo mengi tu mwenzake anamaliza hela hizo, mwenzake anasema inatakiwa milioni 50 nzima iongezwe, si milioni ngapi iongezwe. Jambo hili sasa limevaliwa njuga, linafuatiliwa na wataalamu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wote wanaopokea hela za mradi wahakikishe wanafanya kwa uadilifu, tusije tukapata matatizo ambayo hatuna sababu ya kuyapata. Kwa lengo la kuja hapa ni hili. Na tulijua jana juzi tulijua tutakuta hamna marumaru. Basi mbona serikali inafanya kazi asubuhi, naambia bwana wameziweka usiku, hao wamekesha. Lakini tunashukuru kwa kukesha. Kwa nini? Lakini angalau marumaru, haki ya watoto imepatikana, haki ya wanafunzi imepatikana.